Changamoto iliyopo, na ndiyo maana kuja kwangu hapa kumenisaidia. Kuna heka 4600 na heka 1300 ambazo zimerudi. Swala la kujiuliza hapa, zilirudi kwa wananchi au zilirudi kwenye mikono ya watu wajanja wajanja? Hapo ndipo kwenye tatizo. Heka 4600 nilizosema zirudi na heka 1300 nilizosema zirudi zilienda kwa wananchi wa Mbarali? Hilo ndio nataka niwaulize, zilikuja kwenu, zilienda kwa nani? Sasa mnisikilize. Mbarali oye! Mbarali oye! Sasa waziri yuko hapa, mkuu wa mkoa yupo, DC yupo, mkurugenzi wa wilaya yupo. Ninachotaka sasa, hizo heka 4600 pamoja na heka 1300 nipate orodha ya watu waliopewa hizo heka. Munipangie orodha kwamba huyu ni Deus Manumbu amepewa heka 5, huyu Athmani Jairo ana heka 4, huyu Kalani Mariganya ana heka. Nipate orodha yote ili heka 4600 jumlisha heka 1300, maana yake ni heka 5900. Inawezekana zikawa heka hewa. Mbarali oye! Kwa sababu haiwezekani wananchi wa Mbarali wote hawa walalamike kwamba hawajapata ardhi wakati mimi nimetoa heka zaidi ya 5900. Kwa hiyo hicho ndicho natoa agizo, Mheshimiwa Waziri na watu wengine, ili kusudi lisije likawa haya mashamba yaliyorudishwa aidha yamerudi huko huko kwa wawekezaji au wamekuja wawekezaji wengine kisirisiri. Lengo la yale mashamba yalikuwa si kupewa wawekezaji tena, yalikuwa ni kugawiwa kwa wananchi wapate maeneo ya kulima. Mbarali oye! Hili nalo mnapinga? Wangapi mnataka liendelee hivyo hivyo? Mbarali oye!